I will follow. I will follow. I will follow Jesus. I will follow. Wherever I will follow. Wherever he leads. Woo, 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 woo. Woo, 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 woo. I will follow. I will follow. Wherever he leads, I will follow. I will follow.
Thank you so much. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Thank you so so much. Na pia mko very smart. Mungu awabariki sana. Sasa ni Mwangaza Choir. Mwangaza Choir. Mwangaza Choir. Thank you. Thank you, thank you. Ondokeni tu na utaratibu. Mwangaza Choir, karibuni.
Makofi mazuri. God bless you Mwangaza Choir. Mungu awabariki na watende mambo mazuri. Na sasa leo nataka pia tukaribishe, kuna wageni wetu wamekuja leo, the Samuels family. The Samuels, makofi mazuri kwa the Samuels family. Wanapokuja the Samuels family, makofi mpaka wafike hapa. Wewe karibisha wageni, karibisha wageni na makofi. Makofi, makofi, makofi mpaka wafike, mpaka wafike. Makofi, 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 makofi. Makofi, endelea, endelea tu kupiga makofi, endelea. Endelea kupiga, endelea kupiga. Tunakaribisha the Samuels family, the Samuels family. Makofi ya mwisho, makofi, makofi, makofi. Makofi, karibuni sana sana sana. Karibu sana. Mweke sauti kwa microphone please.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen. Tunashukuru Mungu siku ya leo.
Mtengenezee sauti please, mtengenezee sauti yake please, iko chini.
Praise the Lord. Is it okay? Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Leo hii tuko hapa kwa ajili ya mwaliko wa askofu. Tunashukuru Mungu sana, tunanyenyekea na kwa ajili ya neema ya Mungu sisi tulivyosimama hapa tunatangaza tumaini kwa jamii.
Amen.
Amen. We are declaring hope for the families. Amen.
Amen.
Pamoja nami ni familia yangu. Nimejaliwa mke mmoja
Amen.
anaitwa Rehab Mutonga, mimi naitwa Pastor Samuel Mutonga, na tumejaliwa watoto kama unavyo. Wa kwanza Hefziba Shalom,
Amen.
wa pili ni Pacha Christina na Jade, anafuatwa na Esther, kisha Ruth na Ephraim.
Makofi mazuri.
Amen. Mungu ametujalia neema ya huduma kwa familia na tunahudumu kama familia. Amen.
Amen. Amen.
Na tunanyenyekea sana kujumuishwa kwenye neema ya huduma hii ya Yesu mshindi. Amen. Manake yeye ni mshindi na hashindwi kamwe. Haleluya. Tutaweza kuinua wimbo mmoja ambao ni maombi. Wimbo huu ni maombi. Ni ombi langu, ni ombi lako, ili Mungu aweze kutuingisha kwenye mapumziko kama familia, kama taifa, kama jamii, kwa hali zote, that we may enter the rest that God has opened the doors for us. Amen.
Amen.
Ikiwa uko pale hautaelewa lugha ile, anayeelewa amwambie mwenzake maneno hayo yanasema nini. Amen.
Amen.
Nĩũndũ wa tha ciaku Baba,
Ningeria kĩhurũko-inĩ, nĩnogete nĩ ũcanga, ringwo nĩ tha nĩũndũ wakwa.
nĩũndũ wa
Nĩũndũ wa tha ciaku Baba, nĩngeria kĩhurũko-inĩ, nĩnogete nĩ ũcanga,
Makofi.
Redeemed by the blood of the Lamb, redeemed through His infinite mercy, His child and forever I am. Redeemed, redeemed, redeemed by the blood of the Lamb. Redeemed, redeemed, His child and forever I am. Redeemed and so happy in Jesus, no language my rapture can tell. I know that the light of His presence with me does continually dwell. Redeemed, redeemed, redeemed by the blood of the Lamb. Redeemed, redeemed, His child and forever I am. I think of my blessed Redeemer, I worship Him all the day long.
I sing for I cannot be silent. His love is the theme of my song.
Oh, my song, redeemed, redeemed, redeemed by the blood of the Lamb. Redeemed, redeemed, His child and forever I am. Oh, I know I shall see in His beauty the King in whose love I delight, who lovingly guides all my footsteps and gives to me songs in the night. Redeemed, redeemed, redeemed by the blood of the Lamb. Redeemed, redeemed, His child and forever, His child and forever, His child and forever I am. I'm redeemed. Amen.
Waendelee wasiendelee? Waendelee wasiendelee? Another one please.
Blessed assurance, Jesus is mine. Oh, what a foretaste of glory divine, heir of salvation, purchase of God, born of His Spirit, washed
Waendelee ama wasiendelee?
Ũyũ nĩ mũgambo. Haleluya.
Hallelujah.
Ũyũ nĩ mũgambo ũretana tũigue na tũingĩre kĩhurũko-inĩ. Amen.
Amen.
Amen. Ũyũ nĩ mũgambo ũretana.
Kaĩ mũtaraigua andũ arĩa karũru kanini mũcokanĩrĩre
Ĩ ũkoretwo ũrĩ wendi wa Ngai.
na gĩkeno yake kũmũnengere ũthamaki mũtonye kĩhurũko-inĩ.
Ũyũ nĩ mũgambo ũretana.
Kaĩ mũtaraigua andũ arĩa karũru kanini mũcokanĩrĩre
Ĩ ũkoretwo ũrĩ wendi wa Ngai.
na gĩkeno yake kũmũnengere ũthamaki mũtonye kĩhurũko-inĩ.
Ĩ mũgambo ũyũ warĩ na Musa.
Kaĩ mũtaraigua andũ arĩa karũru kanini mũcokanĩrĩre
Andũ ĩ na noguo warĩ na Johana.
Kaĩ mũtaraigua andũ arĩa karũru kanini mũcokanĩrĩre
Mũcokanĩrĩre. Ĩ na noguo rĩu ũrĩ na Jesũ.
Kaĩ mũtaraigua andũ arĩa karũru kanini mũcokanĩrĩre
Andũ arĩa karũru ũyũ nĩ mũgambo ũretana.
Kaĩ mũtaraigua andũ arĩa karũru kanini mũcokanĩrĩre
Andũ arĩa ũkoretwo ũrĩ wendi wa Ngai.
na gĩkeno yake kũmũnengere ũthamaki mũtonye kĩhurũko-inĩ.
Ũyũ nĩ mũgambo ũretana.
Kaĩ mũtaraigua andũ arĩa karũru kanini mũcokanĩrĩre
Andũ arĩa ũkoretwo ũrĩ wendi wa Ngai.
na gĩkeno yake kũmũnengere ũthamaki mũtonye kĩhurũko-inĩ.
Makofi mazuri. God bless you so much. Pigia the Samuels. Makofi mazuri. Makofi, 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 makofi. Makofi. Woo! Hey. Watoto wameimba hawajaimba? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hata mimi nataka hao. Bibi amesikia mahali yako. Hey, hiyo familia ni ya baraka. Hiyo familia ni ya baraka. Eh? Hey. Mwangaza, umesikia sauti? Mwangaza kwaya? Umesikia hizo sauti? Eh? Hata nyinyi mpokee hiyo neema na zaidi. Mungu awabariki, Mungu atende mambo mazuri. Thank you so much. Nataka tusome kwa miguu yetu, tusome kwa miguu yetu sasa. Nataka tuombee mnenaji wa neno ambaye anaenda kusimama hapa siku ya leo. Kwa hivyo naomba tufunge macho, tuinue mikono juu. Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tunakuja kusema ni asanti kwa sababu ya ibada ya siku ya leo na kwa sababu ya umbali ambao umetuleta Bwana. Asanti kwa sababu umetujenga kupitia ushuhuda na hata nyimbo ambazo zimeimbwa hapa za kukutukuza. Tunasema uinuliwe na hata ubarikiwe. Haya yote ni matendo yako, pokea sifa zote, utukufu na hata adhama. Baba, umefika wakati mwingine wa kuweza kusikiza neno lako. Tunamuombea mnenaji wa neno siku ya leo. Tunaomba umtakase kwa damu ya Yesu anaposimama mbele yako na mbele ya watu wako, aongee mapenzi yako Bwana. Mioyo iliyo hapa ijengeke kupitia neno Bwana wa majeshi, tupate kibali, tupate ufufuo. Neno lako litimize mapenzi yako juu ya maisha yetu. Nayo kila upingamizi wakati wa neno tumeukataa katika jina la Yesu, na tunaomba Bwana ukatawale, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Baba, tumeomba na hata kuamini. Inua mikono yako juu, mikono juu, pigia Bwana Yesu makofi mazuri tunapokaribisha our dada aendelee.
Amen. Hallelujah, hallelujah. Haya. Basi inua Biblia yako juu kwanza. Mimi sijasema mkae chini. Nimesema tuinue Biblia. Ni wangapi kwanza wamefurahi? Ni wangapi wako na furaha wafanye bendera na Biblia hivi? Fanya hivi kama mko na furaha. Sema hii neno la Mungu ni mkate wa uzima wa milele. Sema hii neno la Mungu ni upanga wa kumkata shetani. Sema hii neno la Mungu Ni nyundo ya kumwangamiza adui.
Ni nyundo ya kumwangamiza maadui.
Sema hii neno la Mungu ni taa inayonimulikia, siwezi nikajikwaa katika maisha yangu.
Hili neno la Mungu ni taa inayonimulikia, siwezi nikajikwaa katika maisha yangu.
Niko na imani hii neno litakuwa na wingi katika moyo wangu, katika jina la Yesu Kristo.
Niko na imani hili neno litakuwa na wingi katika moyo wangu, katika jina la Yesu Kristo.
Basi nataka sasa tupigie Bwana Yesu makofi na shangwe. 1, 2, 3.
Yes.
Tena, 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 tena.
Thank you, Jesus.
Thank you very much. Haya, sasa pata nafasi ukalie kiti chako. Leo tuko na furaha. Tumeibiwa mzuri.
Sana.
Ni wangapi wametamani hiyo familia hivyo? Ni wangapi wanataka kuongeza watoto wafike hiyo kiwango? Hata mimi ninatamani vile. Haya, thank you very much. Tunataka kusikia neno la Mungu.
Amen.
Abia leo watu wamevaa ma yellow, ma white, ma black. Ni mzuri. Ni wangapi wameokoka? Ni wangapi wanaenda mbinguni? Ni wangapi wanajua Yesu akirudi leo wataenda mbinguni? Ni wangapi wanajua mioyo yao ni safi? Ni wangapi wanajua hawana shuki na mtu? Thank you very much. God bless you. Ningetaka tuongee mambo mawili matatu na Mungu atatubariki sana. Ujumbe wangu siku ya leo ni kwamba Mungu anaenda kukuweka kwa baraka zako, lakini kabla niingie hapo, ningetaka tusome neno kidogo katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa 10, nafikiri mstari wa 17. Hebu mchungaji fungua, na Mungu atatubariki sana. Mungu atakuweka kwa baraka zako na Mungu atakutenda mema na Mungu atatuinua. Leo nataka tu nitaongea, sina haraka, na Mungu atatubariki sana. Nashukuru Mungu tumefika mapema, na sifa na utukufu zote zirudie Mungu. Nimeshukuru Mungu sana kwa all choirs ambao wameimba hapa, wameimba mzuri sana. Praising team, God bless you. Choir Mwangaza, choir ya Samuel, Mungu awabariki sana. Tumeshukuru wale wameshuhudia, sifa na utukufu zote zirudie Mungu. Mchungaji, umefungua
Deuteronomy 23 verse 17.
Deuteronomy 17.
23 17.
Utasoma tu mistari miwili, then tukitoka hapo ndio tutakuja kitabu cha Matendo ya Mitume 20 mstari wa 17 peke yake. Lakini hapo tutasoma mistari miwili. Deuteronomy tutasoma mistari miwili peke yake, then tuingie kitabu ya Matendo ya Mitume 20 mstari wa 23, na hapo tutasoma tu 23 peke yake, na Mungu atatubariki sana. Na sitaki kukalisha watu, kwa hivyo ningetaka turudi kwa Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati, soma
Neno la Mungu linasema,
na unisikilize mzuri. Kama huna Biblia utaandika mahali. Kama uko na Biblia hata unaweza kwenda kusoma nyumbani, juu mchungaji anatusomea, lakini Biblia ni mzuri kubeba, na Mungu atatubariki sana. Na ni kwa nini sikuwa nisome hii neno, lakini nimeona kwanza nianze na Kumbukumbu la Torati au Deuteronomy, kwa sababu watu wengi, na nimekuja kuona watu wengi wamekosa baraka. Watu wengi wametembea sana hii wakati wa corona. Watu wengi wamepitia mikono mingi na wamekosa baraka. Na wakati Mungu mwenyewe alikuwa anaongea na Musa, kuna mambo au sheria ambazo aliweka, na kuna mambo ilikuwa chukizo kwa Mwenyezi Mungu, na yale mambo iliandikwa ni kati ya mambo nataka unisikilize mzuri sana, kwa sababu watu wengi hawajui na hawajui ya kwamba hii mambo ya kurukaruka na kutembea, wakati mwingine hata Mungu mwenyewe anaikataa na inalete mambo ya kukosa baraka kwa maisha yako. Kabla nikuje kwa mambo ya Matendo ya Mitume, nataka kwanza tujue zile sheria Musa aliweka kwa watoto wa Israeli kupitia kwa Mungu, na Mungu akamwambia Musa, andika hii. Na hiyo ndio jambo nataka tuisikie mistari miwili peke yake, alafu tutaingia kwa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Soma Pastor mchungaji, na Mungu atakubariki sana.
amen. Mwisraeli yeyote
Muisraeli yoyote, kwanza sisi wote ni Waisraeli kwa sababu tumeitanishwa na Waisraeli kupitia kwa damu ya mwana Yesu Kristo.
kondoo.
Akasema, nilikuja kwa watu wangu walikakataa, Wale waliokubali wakaitwa watu wangu na tukashikanishwa kupitia kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa hivyo wakati Waisraeli wanahesabiwa, tunahesabiwa tukiwa Waisraeli. Kwa hivyo kila wakati unapohesabiwa ujue ya kwamba wewe ni Mwisraeli, si kwa sababu ya kuzaliwa kwa mwili na damu, bali kwa sababu ya kuzaliwa kupitia kwa damu ya msalaba. Sema amen. Kwa hivyo maandiko ikaandikiwa Waisraeli na Mungu akaambia Musa, ambia Waisraeli wote, Waisraeli, hebu sikia, Waisraeli.
Amen.
Na kina kitu moja nataka kabla mchungaji aendelee.
Wote.
Mimi sina kinyume na kanisa lolote, sina kinyume na mchungaji yoyote, na mimi nampenda wachungaji wote, lakini ujue hata katika kitabu cha Revelation kila malaika alikuwa anatumwa kwa kanisa lake. Ungekuta kama ni kanisa la Efeso, malaika walikuwa wanatumwa kwa kanisa la Efeso. Ukienda kwa kanisa la Wafilipi walikuwa wanatumiwa malaika wao. Ukienda kwa kanisa lingine walikuwa kila kanisa linatumiwa malaika wake. Na sasa hapa tunaongea juu ya Waisraeli wote, na si kwamba Mungu hakutaka watu wote, lakini kila watu walikuwa Mungu anawatenga. Ingawa watu wote ni wa Mungu, Mungu alikuwa anajua mkikaa kwa dini yenu au mkikaa katika mahali Mungu amewapangia, baraka zenyu zitawakuta pale.
Amen.
Lakini kuna kitu Mungu alikataa, na hapo ndio nataka tujue ni nini Mungu alikataa kwa Waisraeli. Ni jambo gani, Pastor? Soma.
Mwisraeli yeyote,
Mwisraeli yoyote,
mwanamume au mwanamke,
mwanamume au mwanamke,
haruhusiwi kamwe
haruhusiwi kamwe. Sikia hapa, haruhusiwi.
kamwe
Ilikuwa sheria imewekwa, haruhusiwi, ni kitu imekatazwa. Mungu alikuwa amekataa. Mtu haruhusiwi, ni kama uambiwe kwamba usipitie hapa. Kwa hivyo ukipitia hapo umevuja sheria. Umeshaikuta kibao imeandikwa no
parking,
no no parking or
no crossing.
no throughway. Is it true?
Yes.
Na ukipita pale ukistakiwa utafungwa kwa sababu uliingilia mahali watu wamekataliwa.
Ndio.
Naye Mungu hapa alikuwa ameambia Waisraeli, aidha ni mwanaume au mwanamke yoyote, sikia ya yoyote asifanye nini?
Yote haruhusiwi kamwe
Haruhusiwi kamwe
kuwa kahaba wa kidini,
kuwa kahaba wa kidini. Hebu sikia hapa, kahaba, hatuongei kahaba wa mwili, tunaongea kahaba.
wa kidini, wa kidini,
Kuna watu, sorry, na mimi nataka unishike mzuri. Sisemi ni makosa kutembelea mtu au kwenda kwake, lakini ukiwa wewe hauna msingi wa dini, hauna msingi, hauna msingi mahali baraka zako ziko, wewe kazi yako, mimi naongea juu ya washirika ambao wako hapa, mtu hana mahali pake.
wa dini,
Wakati wote wewe unatembea hapa, unaenda pale, uko hapa leo, kesho uko pale, kesho kutwa uko pale. Mungu ukuhesabu wewe ni malaya wa.
kidini.
Ni mimi nimesema?
Hapana, imesema
Ni Biblia inasema? Inasemaje? Hebu rudia wasikie.
Mwisraeli yeyote,
Muisraeli yoyote, mwanamume au mwanamke, haruhusiwi kamwe kuwa kahaba wa kidini.
mwanamume au mwanamke, haruhusiwi kamwe kuwa kahaba wa kidini.
Kwa hivyo umekatazwa. Hiyo ilikuwa onyo kwa Mungu. Si ya kwamba, na nimesema hapa, na si kusema ya kwamba makanisa si ya Mungu, lakini Mungu anajua kila mahali Mungu ameweka baraka yako, na hiyo baraka Mungu ameweka hapo, na ameweka malaika wake hapo.
Yako.
Kuna malaika wako, malaika ni wengi, kuna maserufi, kuna makerubi, kuna Gabrieli,
Mikaeli, Mikaeli, Mikaeli,
kuna wote, Mikaeli, na ni maelfu kwa maelfu. Na ndio unaona hata makanisa yote kuna watu walikuwa wanaenda wanakanywa, wanaambiwa wewe nimekupatia funguo. Mwingine anaambiwa hapa nimekataa, umeleta umalaya kwa kanisa. Unasikia mwingine ameambiwa nimefungua mlango na hakuna mtu atakaye.
funga
Kila malaika alikuwa na ujumbe wake, kwa sababu kila dini na kila kanisa iko na malaika wake. Kwa hivyo unapokuwa wewe ni mtu ya kurukaruka, uko huduma pale, uko pale, utakuta hauna baraka kwa sababu wewe ni malaya wa.
dini.
Are you there?
Yes, ndio.
Uko? Sasa hapo najua wengine hapo sasa wamesikia. Yeah. Imagine Mungu vile anakuita. Hebu imagine vile Mungu anakuita hapo, sio mimi. Nani ye?
Hapana, Mungu.
Nani amekuita? Kwa hivyo uwe kuwa mtu ambaye unajua mimi ni wapi naenda. Mimi ni wapi ninasimama msingi wangu. Mimi ni wapi ninaendaka kuomba.
Mimi ni wapi ninataka kushiriki? Usiwe mtu ya kurukaruka hapa.
Na pale
Yes, wale watu wamekubaliwa ni waimbaji. Juu muimbaji si lazima aende akaimbe wimbo. Kama sasa tumekuwa na kwaya hapa, hawa wameruhusiwa. Lakini wewe hauruhusiwi. Wewe haufanyi nini?
hauruhusiwi
Unahesabiwa kuwa malaya.
wa kidini.
Alafu
18.
18.
Fedha yoyote
Fedha yoyote, yani pesa, unajua mnapenda kuita pesa. Fedha yoyote, alafu
iliyopatikana
iliyopatikana
kwa vitendo vya ukahaba huo
kwa vitendo ya ukahaba huyo wa dini
isipelekwe hekaluni.
isipelekwe hekaluni. Kwa hivyo yani hata Mungu haongei umalaya ya mwanaume na huko, anasema ya dini yote inayopatikana isipelekwe kwenye he. Kwa hivyo ni kumaanisha Mungu ako na uchungu, ako na mekataa.
Hekalu
Si ya kwamba dini sio zake, lakini hapendi ukahaba.
wa dini.
Na ndio unakuta watu wengi ni kama sasa, niwaambie ukweli, tuseme ukweli mpendwa, wewe ni mama na mtoto, sorry, wewe ni mama na mzee, na wewe mama uko na wanaume wawili watatu. Wakati utapata watoto, atakuwa wanani? Atakuwa wanani? Haujui. Hata nimeshaisikia mtu nikimuuliza hapa, akamuuliza mzee, sorry mama, hao watoto ni wanani? Wanadimenyaga. Hata sijua.
Sijui
Juu ajui ni wanani, hajui ni wa ule, ni wa Mutua, ni wa Karoso, au ni wa Kamande, au ni wa Kisaka, au ni wana. Kwa hiyo hata baraka wakati mwingine Mungu unaweza kosa, kwa sababu Mungu anashindwa.
nani
Wakati utapata hii baraka, utaenda kushuhudia ni ya nani? Ukweli, utashuhudia ni ya nani? Ulipata wapi? Tuseme leo uko hapa, kesho Githurai, kesho kutwa Kawangware, kesho kutwa mahali ingine. Wakati utapata, utashuhudia ni ya wapi? Si utakuwa ni ya uongo. Kwa hivyo Mungu anasema anashukia ukahaba wa kidini kwa mwanamke au mwanaume yoyo, na pesa yote inapatikana kupitia kwa hiyo mambo ya ukahaba ya dini, usipeleke kwenye hekalu.
yeyote
Hiyo ni Mungu amesema. Kwa hivyo tuangalie sana ni kwa nini hatubarikiwi, ni kwa nini baraka zetu unaahidiwa na haitimii. Shida si kwa sababu Mungu hataki kukubariki. Shida si kwa sababu Mungu hakusikia. Shida si kwa sababu Mungu hana haja na wewe. Shida iko hapa. Shida iko hapa. Ni malaika gani atalete baraka? Ni wa Githurai? Ni wa Kangemi? Ni wa Kawangware? Ni wa Kibera? Au ni wa wapi? Sasa lazima uwe mtu ako na msingi wa dini. Ambia mwenzako, kuwa na msingi wa dini.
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 Kwa sababu hapo ndio shida inatokea. Hapa ndio kitu ambacho kinatusumbua. Haijulikani wewe ni wa wapi. Hata hujulikani, hata ukitoa ushuhuda, hata tuseme unaona wametoa ushuhuda hapa. Kuna watu hawezi kubali kutoa ushuhuda hapa. Hawezi simama hapa atoa ushuhuda. Sababu atatoa ya uongo. Alionekana juzi alikuwa Kangemi na pastor wakakutana naye macho kwa macho, atasimama hapa kushuhudia, aonekane kwa TV.
Macho. Hapana.
Lakini ushuhuda ya ukweli, ikiwa aliombewa hapa ana shida, atasimama aseme nilikuja hapa nikaombewa mimba na niko na mtoto. Hiyo ndio ukweli na ndio Mungu anataka.
Amen.
Ambia mwenzako ondoa umalaya ya dini.
Ondoa umalaya wa dini.
Ndumwire, ambia huyo mwingine ondoa umalaya ya dini.
Ondoa umalaya wa dini.
Mwambie ondoa umalaya ya dini.
Ondoa umalaya wa dini.
Mungu anashukia umalaya ya dini.
Anachukia umalaya wa dini.
Mwambie anashukia umalaya ya dini.
Ya dini.
Sasa hiyo ndio nilikuwa nataka ushike, ndio tuingie kwa neno. Tumemaliza Pastor Mathenge?
Ndio.
Basi tuingie sasa kwa neno ya siku ya leo. Hiyo ilikuwa inaitwa nini?
Introduction.
Introduction. Au tu matunda ya kutengeneza tumbo.
Ndio.
Ni ya kutengeneza appetizer.
Appetizer.
Sema appetizer. Mimi najua sasa umepata appetizer, lakini mwingine amesikia hauna dahutio.
Appetizer.
Kama umeguzwa, enda uponye nyumbani. Amen? Na ukae mzuri ndio Mungu akubariki. Mungu ako na haja na wewe, lakini anashindwa atakubariki wapi? Is it true?
Amen.
Yes. Haya, soma sasa, tuingie kwa neno la siku ya leo.
Matendo ya Mitume.
Na hiyo neno ni hiyo peke yake, hiyo mstari peke yake ndio tutahubiri. Tumalize.
Soma 20 mstari wa 23.
20 23.
Very good.
Acts chapter 20 verse 23.
Verse 23. Yes.
Ninachojua tu
Ninachojua tu.
ni kwamba Roho Mtakatifu
Hiyo yako na Biblia yako na yako inapelekana kweli, Pastor Mathenge?
niwie radhi.
Nakuia radhi kwa sababu unasoma 20 32.
20 20, oh sorry, 20 verse 32.
2032. Ni haitupelekani. Ni hatupelekani. Very good.
Sasa nimeingia kwa Roho.
Umesikia kwa roho?
Nimeingia.
Hallelujah. Ukiingia kwa roho nafurahi sana.
Asante.
Hata umeambia mama unataka watoto 6.
Yes.
Amesikia. Na unajua umeongea kwa madhabahu.
Amesikia?
Umeongea kwa madhabahu, hata Mungu ameweka hiyo.
Na yeye asikatae. Yes.
Usipotimiza Mungu amesema.
Hallelujah.
Unajua kitu yote unaongea kwa madhabahu, Mungu ameweka, amesema anataka wangapi? Na mimi ni mshahidi. Hata nikizeeka nitakuja kukuuliza. Pastor Mathenge amesema mama asika. Kwa hivyo mama akule mzuri, ajue 6 wanakuja. Thank you very much. Pigia Bwana Yesu makofi. Haya, mstari wa 32. Soma.
Na sasa basi
Na sasa basi,
ninawaweka nyinyi.
very good. Sasa hapa nataka unisikilize hapa. Paulo ni mtumishi kama mimi. Na mtumishi ambaye anaitwa Paulo, Mungu alikuwa amemjalia kila kipawa, kila kipawa, kama ni ya uponyaji, kama ni ya kiunabii, kama ni ya kila kipawa Paulo alikuwa nacho. Na Paulo alifika wakati akaongea na kanisa, kwa sababu alijua jambo moja, kanisa linahitaji baraka za Kristo. Kama vile siku ya leo wewe kuna baraka unahitaji, kuna baraka Mungu amekuwekea, kuna mambo mazuri Mungu ameweka mbele zako, lakini yale mambo hauwezi fikia.
Amen.
Nikuambie leo, kila mwanadamu ndio apate baraka, lazima kuna mtu anatumika.
Amen. Hey, rudia hapo.
Yokere.
Yes, please.
Utaongea na Kiswahili? Na uniongeze sauti hapo tafadhali, kuna shida hapa kidogo.
Yes.
Na hii nipindue kidogo ikuje iangalie pande hii. Nafikiri kwa wakati wameipa imeangalia mbele sana. Juu nataka kila mtu asikie mzuri hapa. Nisikilize hapa. Ndio upate baraka au kila mahali kutoka Genesis mpaka Revelation. Ndio Mungu atende muujiza, lazima atumie mwanadamu.
Amen.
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 Wakati anakomboa Israeli lazima atumie Musa.
Amen.
Ndio watoto wa Israeli wavuke Jericho lazima atumie Joshua.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Mungu ajitukuze kwa Wafilisti lazima angetumia Daudi.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Na siku ambapo tuko ndio Mungu akutendee, lazima ainue mtu ndio akupeleke mahali baraka zako ziko.
Amen.
Paulo akainuliwa wakati ule, na maandiko inasema basi ikafika wakati, kwa sababu Paulo alikumbuka au alikuwa anajua wakati wa majira ya baraka, na alikuwa amejua ahadi zote Kristo ameweka kwa sababu ya watu wa Mungu.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Unajua wakati unajua kuna baraka au kuna majira ya baraka, unajuaga. Na ukijua baraka ziko hapa, lazima uwekee watu wako. Paulo akajua hawa watu wangu kuna baraka imewekwa, lakini ile baraka lazima awaweke waipokee.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akasemaje pastor?
Na sasa basi
Na sasa basi
ninawaweka nyinyi.
ninawaweka nyinyi, sikia hapa sasa my brother. Ni Paulo anawaambia ninawaweka nyinyi watu wangu. Yaani yeye mwenyewe anachukua watu wake kupitia kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa sababu wako mbali na baraka, wako mbali na ile neema, wako mbali. Unajua kitu moja hatujui, baraka zinakuwaga. Magari iko, manyumba iko, kila kitu unahitaji iko.
Ndio.
Shida ni kwa sababu hakuna mtu wa kukuchukua na akuweke kwa hiyo baraka.
Amen.
Paulo mtumishi wa Mungu Akaambia watu wake ya kwamba ninawachukua sasa. Haleluya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kama hii meza imewekwa hapa. Hebu watumishi wawili wakuje watoe hii meza waweke hapa kwanza. Watoe hii meza, hiyo meza imewekwa hapo ndani. Mimi nakuchukua wewe kama hiyo meza, lakini wewe sio meza. Amen. Wewe ni chombo, nataka utumie. Sio hiyo, ile iko chini Pastor Mathenge. Ile imefichwa chini, toa. Toa kwanza kidogo, nitakuonyesha vile nataka kusema. Na siwe Pastor Mathenge ukishukua huko kwa Biblia. Hakuna pastor mtumishi mwingine angekuja achukue hapo. Mnataka Pastor Mathenge asome Biblia na mimi nataka asomage Biblia ndio tupelekane. Weka hapa, weka hapa, weka hapa, weka hapa. Sasa huyu ni Mungu. Au tuseme Zaburi 91. Niliwahubiria mambo ya Zaburi.
91.
Zaburi 91. Mkono wa Bwana umenyoshwa juu yake.
Ndio.
Mungu anataka akubariki. Hapa kuna manyumba, hapa kuna magari. Hata ninaona hapa kwa hii parking, naona nyumba, naona gari, naona kila kitu. Lakini wewe uko mbali na ile baraka. Paulo aliona wale watu wake walikuwa mbali na baraka na walikuwa wamewekwa kando na ile neema ya Mungu. Paulo alipojua na ako na uwezo na ako na nguvu. Haleluya. Wacha nikuambie leo tuko hapa.
Amen.
Kama mimi Mungu amenipa uwezo na nguvu, ninaweza ile baraka Mungu ameweka niulize Mungu na aweze kukupatia hata kama hauna.
Amen.
Hata kama hauna, kupitia kwa nguvu za Kristo na Roho Mtakatifu.
Hauna. Amen.
Paulo akajua huyu mtu, hawa watu hawana baraka. Akasema ninajua sababu hamuko katika neema, muko mbali na kibali cha Bwana, muko mbali na mkono wenye nguvu, muko mbali na mkono ambaye unatenda, muko mbali na miujiza ambayo inatendeka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Paulo akajua hawa watu shida si kwa sababu hakuna baraka, shida ni kwa sababu wako mbali na mkono wenye baraka.
Hapana. Amen.
Haleluya.
Amen.
Akawaambia ninawachukua nyinyi. Inasemaje? Soma.
Ninawaweka nyinyi.
Nani ameambia watumishi mkae chini? Nyinyi ni mukwenda mahoya. Yona watumishi ni matukanagĩrwo nĩ kũhũta. Kana mũhũndie. Kaa hapo. Soma Pastor Mathenge.
Na sasa basi ninawaweka nyinyi.
Na sasa basi ninawaweka nyinyi watu wangu, nyinyi ambaye Mungu amenipatia, nyinyi ambaye mmekuja hapa, nyinyi ambaye mmefungwa na mmerogwa, nyinyi ambaye hakuna kizuri kinatendeka, nyinyi ambaye mmeahidiwa na haitimii, nyinyi ambaye orabashaka, ninasema leo katika jina la Yesu Kristo, leo tunaenda kunyanyuliwa, tunaenda kutolewa kwa hiyo shida, tunaenda kuwekwa kwa baraka zetu, tunaenda kuwekwa kwa miujiza yetu katika jina
Oh my. Yes. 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 Amen. Amen. La Yesu.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nataka ucheke imani leo ya kwamba hata kama ulikuwa mbali, ile imani mchungaji yako naye, ile kibali niko naye, ile neema niko naye.
Yes. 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 Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata wewe utaingia kwa hiyo neema, hata wewe utaingia kwa hiyo miujiza, hata wewe utaingia kwa hiyo.
Yes. Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Paulo akajua nimepewa vipawa zote, nimepewa nguvu zote.
Yes. Yes. Yes.
Sasa wale Mungu amenipatia nitawashukua leo, nitawashukua leo.
Yes. Yes. Yes.
Ikawa hana uwezo, ikawa hajafikia baraka zao, ikawa hajapata miujiza yao, lakini kwa sababu Mungu amenijalia.
Hey. Ndio. Ndio. Hey. Hallelujah.
Mungu amefanya nini?
Amenijalia.
Amenijalia. Haleluya. Nimesema leo kile Mungu amenijalia hata wewe utapokea.
Yes.
Kile Mungu ameniwekea hata wewe amekuwekea.
Yes. Yes. Yes.
Kile nitapewa hata wewe utapewa.
Yes. Oh yes.
I receive it.
Haleluya.
Amen.
Unaweza kuishi kanisani lakini umeishi mbali na neema yako.
Ndio.
Hauna kibali. Umekuta mwingine amekuja nyuma yako, anahudumiwa Na anapokea kile Mungu amemwambia.
Ndio.
Yes.
Mwingine anakuja unasikia nimepata gari, nimepata shamba. Wewe tu uko umekalia kiti, hakuna chochote kinatendeka.
Oh yes.
Unauliza maswali, kwani Mungu anijui? Shida si kwa sababu Mungu hakujui, ni kwa sababu haujawekwa kwenye neema ya hiyo baraka. Na mimi nimesema leo,
Oh yes.
Yes.
nimesema leo, haleluya,
Ndio. Hallelujah.
Hallelujah.
Woo!
Hata leta hii meza hapa, ilete hapa mbele kidogo, ilete hapa, kwa sababu ikikaa karibu na unajua uko mbali na hiyo baraka, si ni kweli? Sasa nataka leo hii meza ni wewe, si ndio?
Ndio.
Tukiichukua tunaipeleka pale, ujue na wewe unapelekwa kwa baraka zako.
Amen.
Kile ambacho unahitaji utaipokea.
Ndio. I receive it now.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama baba hajarogwa, hata wewe hautarogwa.
Yes.
Yes.
Amen. Woo!
Kama baba amepewa nguvu, na wewe utapokea hiyo nguvu.
Amen.
Paulo akasema, ninawachukua nyinyi. Hata anasema yes, basi sasa. Anasema basi sasa. Kwa sababu ukisikia mtu amesema basi sasa, umepitia kwa shida, umepitia kwa mambo magumu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini sasa kwa hiyo shida zote Mungu anataka kukutoa pale.
Ndio.
Anasema basi umeteseka, basi umelia sana, haujapata mtoto, haujapata kazi, pesa imekukataa, biashara imekukataa, kila kitu imekukataa.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Shida sio wewe,
Hapana.
Yes.
ni kwa sababu haujawekwa chini ya baraka zako.
Oh yes.
Hey. Hey.
Hallelujah.
Salimia hiyo, mwambie we,
We.
We.
tunaingia kwa baraka, tunaingia kwa baraka, tunaingia kwa baraka zetu,
Tunaingia kwa baraka. Tunaingia kwa baraka. Tunaingia baraka.
Tunaingia kwa baraka zetu.
tunaingia kwa baraka zetu.
Kwa baraka zetu.
Tunaingia kwa
Ah, sema amen.
Ah. Amen.
Amen.
Paulo anasema nini mchungaji?
Na sasa basi ninawaweka nyinyi
Na sasa basi ninawaweka nyinyi
chini ya ulinzi wa Mungu.
kujichukua imeza na waweka nyinyi. Sasa sisi wote tuko hapa.
Hey.
Hapa kuna mkono wa Jehova.
Ndio.
Hapa kuna nguvu ya Baba.
Yes.
Kuna nguvu ya uponyaji.
Ndio.
Yes.
Kuna nguvu ya miujiza.
Yes.
Yes.
Kuna nguvu ya kuinuliwa.
Yes.
Yes.
Kuna nguvu ya kuokolewa.
Yes.
Yes.
Kuna nguvu ya baraka mazaka.
Hey.
Yes.
Maandiko inasema sasa nitawaweka, nitawaweka,
Yes. Hey.
Yes.
Ndio.
nitawaweka
Yes.
Yes.
chini chini.
Hey. Ya ulinzi
Wa Mungu.
Chukua. Sasa Paulo akajua hawa watu wameishi wakizunguka, biashara iko hapa hawaipati, nyumba yao iko hapa Runda na hawajafika Runda, nyumba iko Muthaiga hawajafika Muthaiga, wengine ni maminista hawajaijua, lakini leo nitawaweka, nitawaweka chini ya ulinzi.
Ndio. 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 Yes. Ndio. Yes. Yes. Leo. Hey. Ndio. Hey.
Ah, kile nimejua shida yetu hatukuwa kwa ulinzi.
Ah. Ndio. Yes. Hey. Wow. Wow. Wow.
Hatukuwa kwa ulinzi. Baraka iko hapa, maadui wameisikia.
Ndio.
Tukikuja kuipokea wanatufungia njia, tukitaka kubarikiwa wanafunga njia.
Yes. Ndio.
Wengine wanaomba maombi baya, wengine wanaenda kwa uganga, wengine wanaenda kwa washawi, wengine wanaenda kwa devil worshiper.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini leo, leo, leo tunainuliwa, tunanyanyuliwa, tunawekwa chini ya ulinzi wa Jehova.
Hello. Hello. Leo. Hey. I receive it. I receive it. Woo.
Waigua, shida yako si baraka.
Nasikia. Ah ah.
Paulo akajua hawa watu baraka zao ziko karibu sana, lakini hawana security.
Ndio. Ndio. Hey.
Hawana security.
Security.
Kauchai kadogo kakitupwa kanakuja kanakuangusha.
Ndio.
Tumaombi kidogo mabaya inakuja inafunga njia zako.
Ndio.
Hata mwingine hata haobagi sana, lakini tumaombi baya inakufikia. Kuna kijana amesema hapa, Pastor Mathenge akashindwa na Kikuyu. Kijana akasema mondo wake wagethemego, na alikuwa amethemeka shamba yao juu shamba haikuwa na ulinzi, na wakasema kijana hatapata kupita.
Ndio.
Kwa sababu ya gethemeko. Sababu ya gethemeko kile ilikuwa ina uwezo, hakukuwa na security.
Hey.
Kile kinafanya uishi maisha ambayo unaishi, hakuna security.
Hey.
Kile kinafanya turogwe, hakuna security.
Ndio.
Kile kinafanya biashara ianguke, hakuna security.
Hey.
Kile kinafanya vipawa ziende, hakuna security.
My God. Woo.
Paulo akasema, nitawaweka chini ya urithi wa Jehova.
Aje. Ndio. Hey.
Weka pale ndani.
Hey. Hey.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu yoyote amewekwa chini ya urithi wa Jehova.
Ndio. Yes. Ndio.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Hata wachawi na waganga, hata madevil worshiper, hata majini haiwezi kumugusa.
Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Haleluya.
Hallelujah. Woo! Woo, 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 woo.
Hii meza ukijaribu kuivunja hauwezi ukaifikia.
Yes. Ndio.
Hata ukichukua nyundo pengine ugoge hii kioo, na hii kioo ni mkono wa Jehova.
Yes. Amen.
Mimi nasema leo, maadui wametuona sana, maadui wametuona sana, lakini leo kwa uwezo wa Jehova tunachukuliwa by faith, tunawekwa chini ya ulinzi, tunawekwa chini ya ulinzi, tunawekwa chini ya ulinzi, tunawekwa chini ya ulinzi.
Leo. Ndio. Yes. My God. My faith. Yes. I receive it. I receive it. I receive it.
Ninasema leo, wale walikuwa na kuona, wanaona baraka zako, wanaona huduma yako, wanaona kile Mungu amekuwekea.
Ndio. Yes. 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 Ndio.
Kutoka leo
Yes.
Yes.
hawataiona.
Ndio.
Tena.
Yes.
Woo!
Ndio.
Ninapenda Paulo akajua watu wake shida si kwa sababu hakuna baraka, hawana secure.
Security.
Akaweka kwenye Zaburi na ite
One.
wale walio chini ya kivuli cha Mwenyezi Mungu.
Kivuli. Mwenyezi Mungu.
Hata jua peke yake haiwezi kumchoma.
Ndio.
Ndio.
Amen.
Nasema mwaka huu, miaka ingine yote wametupata, lakini mwaka huu
Ndio. Yes. My God.
Ndio.
katika jina la Yesu,
Yes.
Merciful God.
Mungu anatufisha sasa.
Yes.
Anatuficha.
Tunafishwa sasa.
Napokea.
Sema ninafishwa sasa.
Yes.
Ninafichwa.
Weka hiyo mkono juu, sema mkono wa Jehova
Mkono wa Jehova.
Mkono wa Jehova.
unanificha sasa, unanificha sasa.
Unanificha sasa. Unanificha sasa.
Sema ninafishwa sasa,
Unafichwa sasa.
Navishwa.
hawataniona tena.
Yes.
Yes.
Fanya hivi, fanya hivi, kwa sababu lazima uvuke hiyo njia walikuwa naona.
Yes.
Hata hapo uso yako
Guoko kwa
Oh my God.
unafanya hivi, hata uso yako unaficha, uso
Jehova
My God.
wako unaficha.
Merciful God.
Sema hawataniona
maũndũ mothe
Utaniona
tena,
marũgama.
tena.
hawataniona tena,
Wataniona tena.
Yes.
hawataniona tena.
Tena.
Leo ninafishwa.
Yes.
Yes.
Yesu anakuvisha,
My God.
Yes.
Yesu anakuvisha
Ndio.
Yes.
kwenye mkono wake.
Yes.
Yes.
Ukifishwa na Jehova,
Yes.
Yes.
maadui hawatakuona.
Ndio.
Hey, my God.
Guoko kwa Jehova kwĩ raithi,
Iraini maũndũ mothe marũgamaga ugo
marũgamaga ona kũmbĩ ikarũgama.
Ngai.
Tukiine wega we guoko kwa Jehova. Guoko kwa Jehova. Ambia mwenzako. Wewe mwambie, unajua naweza kuwa huyo ndio nakutafutaka huyo. Mwambie hautaniona tena.
Hautaniona tena.
Wewe mwambie hata ukienda kwa manabii hautaniona tena.
Hata ukienda hautaniona tena.
Hauoni baraka yangu tena.
Haoni baraka.
Yes.
Hautaniona tena.
Yes.
Hautaniona tena.
Leo ninafishwa.
Yes.
Ninafichwa leo.
Mwambie ninafishwa.
Ninafichwa.
Yes.
Watoto wangu wanafishwa.
Yes.
Ninafichwa.
Ndoa yangu inafishwa.
Ninafichwa.
Yes.
Kazi yangu inafishwa.
Kichwa.
Yes.
Kipawa yangu inafishwa.
Yes.
Hawataniona.
Yes.
Tena. Hey, covered.
Hebu kaa chini. Kaa chini kidogo. Umeshaisikia mtu akisema nilikuona kwa maono saa yote. Na nilikuona
Kwa maono.
kwa naonagi maono mzuri ni kwa sababu haukuwa umezingirwa, haukuwa umefishwa.
Maono.
Ndio naonaga maono ya kushindwa. Ati nilikuona umeisha, nilikuona umeachwa, nilikuona kazi yako imeisha, nilikuona gari yako imeanguka, nilikuona kibao imeenda, nilikuona umekufa. Mwambie leo haunioni tena.
Haunioni tena.
Mwambie nimefishwa sasa.
Nimefichwa.
Mwambie nimefishwa sasa.
Nimefishwa.
Nimefichwa sasa.
Mwambie nimefishwa sasa.
Nimefichwa sasa.
Hautaniona tena.
Hautaniona tena.
Haunioni tena.
Never again.
Sema waganga na wachawi.
Waganga na wachawi.
Kwani ni wapi? Kwani ni wapi? Kwani ni wapi?
Egesha mkono kwenyu. Kwenyu, acha nione watu wametoka wapi. Sema wewe hautaniona tena.
Wewe hautaniona tena.
Leo ninafishwa.
Leo ninafichwa.
Mafuta ya Paulo.
Mafuta ya Paulo.
Na nguvu ya Paulo.
Na nguvu ya Paulo.
Kutoka kwa Kristo.
Kutoka kwa Kristo.
Na Roho Mtakatifu.
Na Roho Mtakatifu.
Ninafichwa sasa.
Nimefichwa sasa.
Maadui wangu hawataniona tena.
Maadui wangu Woo! I receive that.
Thank you very much. Pastor Mathenge, soma. Soma.
Ndio. Ninawaweka nyinyi chini ya ulinzi wa Mungu.
Ninawaweka nyinyi. Yaani Paulo alikuwa amepatiwa uwezo na nguvu.
Amen.
Kwa sababu Paulo alikuwa amepatiwa vipawa zote. Na hiyo vipawa akaitumia mzuri. Akachukua hiyo uwezo amepatiwa. Akachukua watoto wake wote. Akawaweka chini ya ulinzi wa Jehova.
Amen.
Na mimi nimesema leo, nimechukua watu wote ambao wako hapa na wale wananisikiliza, ninawaweka leo chini ya ulinzi wa Jehova, chini ya ulinzi wa Jehova.
Leo. Yes. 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 I receive it. Ndio. Yes.
Sema Zaburi 91.
Zaburi 91.
Zaburi 91.
Zaburi 91.
No calamity.
No calamity.
Mwambie sikufi mimi.
Sikufi mimi.
Hawataniona tena.
Hawataniona tena.
Last year wakaua watu wetu.
Ndio.
Last year wakamaliza mali yako.
Ndio.
Lakini mwaka huu ninafishwa sasa.
Yes. Yes.
Ninafishwa sasa.
Ndio.
Mungu akikufisha utakuwa ukipitia katikati yao na hawatakuona.
My God.
Ndio.
Hawatakuona.
Ndio.
Haleluya.
Haleluya.
Sema mwaka huu nimefishwa kutoka leo.
Mwaka huu nimefichwa Kutoka leo.
Jehova, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo inifunike, malaika wa Jehova wanifunike, mkono wa Jehova unifunike, Maadui wakikuja hawezi wakaniona.
Jehova, damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo inifunike, Malaika wa Jehova wanifunike, mkono wa Jehova unifunike. Yes. Hawataniona.
Haleluya.
Haleluya.
Hallelujah.
Weni. Halo.
Yaani, yes. Sikia hapa. Tathikiriria haha. Ukifichwa, hata pesa yako itafishwa.
Yes. Amen.
Unajua, wengi hapa si maskini.
Itafishwa.
Wengi hapa sio
Ifichwa.
Maskini.
ni matajiri. Lakini pesa yao shetani aliimulika kita.
Kitambo.
Ukipata pesa ugonjwa inatokea.
Ndio.
Ukipata pesa shida inatokea.
Yes.
Ukipata pesa nothing happen. Leo maandiko imesema tutafichwa na mali yetu.
Amen.
Tutafishwa na mali yetu.
I receive it now.
Sema hawataona baraka yangu tena.
Hawataona baraka yangu tena.
Pesa yangu haitaenda kwa mahospitali tena.
Hospitali tena.
Ikarathi. Homa. Karathi. Sitaki ushoke.
Tulia.
Tulia. Tusikie. Tunafishwa, tumefishwa. Yes, tumefishwa. Na askari wako hapo, malaika wako hapo wamezingira.
Yes.
Na mkono wa Jehova uko juu. Si unajua Kristo ni kanisa.
Ndio. Yes.
Kristo wako juu.
Yes.
Yesu akasema, Yesu akapigwa mkuu kwa tumbo. Ndio sisi tufishwe hapo kwenye mwamba.
Hapo.
Musa akasema sitaenda bila Mungu. Mungu akamwambia nitakuonyesha utukufu wangu.
Amen.
Akachukua Musa akamweka juu ya mawe, akamuingiza ndani ya mwamba.
Yes. Yes. Yes.
Malaika wakapita, kwa sababu Musa alifichwa ndani ya Kristo.
Amen.
Ninasema siku ya leo tutafichwa ndani ya Kristo, tutafishwa ndani ya Kristo.
Simple God. I will see the cover. Sando.
Maadui hawatatuona.
Tena.
Wakikutafuta Wanaona damu ya Kristo.
Yes.
Wakienda kwa Kafuere wanaitisha kwa kioo. Wanaitisha badala wa kuona wewe, wanaona malaika.
Kwa kioo. Hey!
Wanaona Mikaeli.
Mikaeli.
Leo nimesema tukifishwa, Mungu atupatie Mikaeli, atupatie malaika.
Yes. Yes. Mikaeli. Malaika.
Wakienda kuturoga, malaika anatangulia.
Yes. Yes.
Wakienda kutufunga, malaika anatangulia.
Yes. Yes.
Wakienda kufunga kazi yetu.
Yes.
Unajua kuna wengine wanatembeaga usiku, wanaitwa light runners.
Yes.
Wanataka uishi kwa biashara za watu. Wakienda kwako leo utamkuta Noro.
Yeah.
Utamkuta Noro. Kwa sababu tumefichwa.
Ndio. Vichwa.
Tumefichwa. Ni wangapi wamejua leo amefichwa? Ni wangapi wanajua wakifichwa baraka itafunguka? Ni wangapi wanajua kile kilikuwa kimefanya wakose kubarikiwa sasa kimeondolewa kwa sababu tumenyuliwa.
Amen. Ndio.
Leo ninakunyanyua by faith, ninakunyanyua by faith, ninakunyanyua by faith, ninakunyanyua
Yes. By faith. Yes. By faith. Hey. By faith. Yeah.
Yes.
by faith,
By faith.
Yes.
ninakunyanyua
Yes.
Yes.
by faith,
By faith.
Yes.
by faith.
By faith.
Yes.
Na nikikunyanyua ninakupeleka
Yes.
Yes.
Hey.
chini ya mkono wa ulinzi.
Ewa Jehovah. Hey. I receive it.
Ndio.
Hai.
I.
Hai.
Haya.
Uko sure?
Go sure.
Eh?
Sure.
Uko sure?
Sure.
100%.
Mimi niko sure na wewe
Sure.
100%.
ya kwamba maadui hawatakuona, hata mali zako hawataiona,
Ndio. Amen.
Yes.
hata ng'ombe zako hawataziona,
Yes.
Amen.
hata kuku zako hawataziona,
Amen.
Yes.
hata watoto wako hawatawaona.
Amen. I receive it.
Yes.
Kitu moja imenishangaza, mtoto wa kwanza akasema anti yake alimwambia hata
Peter.
wa pili ni huyo mtu wa Gethemengo.
You don't eh?
Mtoto mwingine akasema mwalimu akamwambia wewe unapataka marks ngapi? Akamwambia tu 290. Akamwambia you are fool. You cannot make it. Lakini kijana akasema nobody is a fool.
Yes. Yes.
I can make it.
I can make it.
I can make it.
Yes.
I can make it.
Mimi nimesema leo hapa kwa hii kanisa hakuna mtu atarogwa tena, na hakuna mtu atafuatwa na uchawi tena.
Leo. Yes. Yes. Dear.
Hakuna mtu ako hapa atafuatwa na laana tena.
Yes. I receive the power of God.
Hakuna mtu ako hapa atafuatwa na kithemeko.
Merciful God. Again, the man told Shindwe hiyo.
Ndio. Na hakuna ujinga.
Sema eh?
Hakuna ujinga.
Na hakuna ujinga.
Eni.
Hata kama hukuingia shule, haujui Kiingereza, wewe wachana hiyo.
Yes.
Hakuna, is nobody fool
Yes.
Nobody.
and you can make it.
Yes.
Ndio.
Ndaugire atiriri hindi ĩngĩ, ndũngĩcindwo ũrimũ no cindwo ũũgĩ.
Niliuliza.
Hawezi shindwa ujinga na ushindwe werevu.
Mtu akikushinda hekima na akushinde ũrimũ ni makosa sana.
Yes.
Ushindwo ũũgĩ no ushindwo ũrimũ. Eh? Nĩguo mwambie tutapiga hiyo uchawi itaenda.
Tapiga hiyo uchawi.
Mwambie tunafunguliwa.
Yes.
Tunafunguliwa.
Mwambie tunafunguliwa.
Yes.
Tunafunguliwa sasa.
Tunafunguliwa.
Ndio.
Funguliwa sasa.
Soma, soma dadi, soma. Kaa chini, kaa chini.
Ndio.
Karadhi, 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 karadhi.
Sit down.
Enjoy yourself.
Yes.
Enjoy.
Sit down.
Starehe. Sister, starehe.
Tarehe.
Kwa sababu leo utafichwa. Na ukifichwa katika mkono wa neema ya Jehova,
Yes.
Ndio.
nobody can touch you.
Amen.
Wakijaribu kukuguza, wanasikia malaika ako hapo. Wakijaribu kukoroga, malaika ako hapo.
Yes.
Wakijaribu kukufunga, malaika ako hapo.
Yes. My God.
Kama kuna jambo imekufunga, pesa yako imekataa kutoka, nimesema pesa yako itaingia.
Yes. Ndio. Receive it.
Hiyo mifuko nimeibariki leo.
Yes.
Hiyo mifuko nimeibariki leo.
Yes.
Hiyo mifuko nimeibariki leo.
Yes.
Hata wanafunzi masomo iingie, wasome sasa.
Yes. Yes.
Hey.
Eni.
Yes. Hiyo kibeti Tishio. Hiyo kibeti unabebaga mareso naye.
Ndio.
Ndio.
Hiyo kibeti
Yes.
Yes.
unawekaga taulo ndani ndio ijae.
Yes.
Mungu anabadilisha.
Hey.
Inua hiyo kibeti. Leo Mungu anaficha hiyo kibeti.
Ndio.
Mungu anakitakasa.
Yes.
Mungu anaweka pesa.
Yes.
Inua hiyo kibeti.
Yes.
Inua hiyo kibeti.
Yes.
Sema hii kibeti ijae pesa, ijae baraka, ijae miujiza.
This kibeti. Toa pesa. Isoe pesa. Yes.
Sema hii kibeti ibarikiwe sasa.
Hii kibeti. Yes.
Sema tutabarikiwa.
Yes.
Shetani apende.
Yes. Jesus name. Hey. Niguo.
Igusa mzuri.
Ndio.
Anza kuitabiria.
Eh.
Sema hii kibeti yako si ya kubeba mareso, si ya kubeba leso, si ya kubeba leso, si ya kubeba tishio, si ya kubeba roko mazaka.
Ndio. Eh. Eh. Ndio. Eh. Eh.
Sema itaingia baraka ya pesa.
Eh.
Sema itabarikiwa.
Yes.
Sema itainuliwa.
Yes.
Sema itainuliwa.
Yes.
Oh, ombea hiyo mifuko, ombea hiyo mifuko yako. Ombea mifuko, ombea mifuko yako.
Yes.
Sema naitabiria leo.
Yes.
Sema naitabiria leo.
Itabiria. Yani.
Kuna watu kadhaa pale kwa mlango wamekaa chini.
Eh.
Inyume huko kweli?
Are we together?
Matigũtũkĩria ũrimũ na matũkĩria ũũgĩ.
Yaani
Ĩni.
kama wanatumia yao, wanaenda Kakafuere wanatumia hekima zao, sisi tunatumia ujinga ya mbinguni.
Eh. Ndio.
Hey.
Yes.
Ujinga, na
Ya mbinguni.
Good.
tunasema leo
Yes.
Yes.
hii mifuko yetu itabarikiwa.
Yes.
Sema itabarikiwa.
Inabarikiwa.
Sema itabarikiwa.
Inabarikiwa.
Sema nitainuliwa.
Itainuliwa.
Sema nitainuliwa.
Itainuliwa.
Sema nitabarikiwa.
Itabarikiwa.
Ikiwa uko na imani, inua mikono useme haleluya.
Yes. Yes. Jesus name.
Kanitha wĩhithe rungu rwa ihiga iga iga Kenya Jesu witũ nĩwe.
In the name of
We, kuna Wakale na Waruo wako hapa wanasema unaimba Kikuyu sana. Wanasema ni lawama. Weka Kiswahili kidogo, wafurahi. Wafurahi. Haya, imba Kiswahili kidogo wafurahi. Hawasikii lugha. Hiyo lugha ya Kishaina wasikiagi.
Nimo ndani ya Yesu naburudika, nimo ndani ya Yesu naburudika.
Edi ya huo. Good. Sikia sasa. Hiyo ndio utaiba nikikupatia chance. Wakati ta stop kidogo. Ya kwamba niko ndani ya Yesu, mtu wako pale na Mungu wako hapo.
Naburudika.
Ako hapo kuna uoga.
Hapana.
Kazi yake ni?
Kuburudika.
Kazi yake?
Kuburudika.
Ambia mwenzako nimeacha uoga.
Umeacha uoga.
Ah, mwambie nimeacha uoga.
Yes.
Unajua kuna watu wako hapa, akiona panya ikiruka, Ngai Yoshio. Akiona panya, panya ndio huyo amekuja.
Ndio hiyo.
Sema kuanzia leo hawataniona.
Kuanzia leo hawataniona.
Tena.
Sema hawataniona.
Tena.
Hawataniona.
Hawanioni tena.
Hawanioni tena.
Mwambie nimefishwa.
Nimefichwa.
Nimefishwa.
Nimefichwa.
Na nikiwa hapo kazi yangu ni kuburudika. Sema kuburudika.
Kuburudika.
Sema kuburudika.
Kuburudika,
Kuburudika.
Aha.
burudika.
Fanya style hivi, fanya hivi kidogo. Fanya hivi.
Naburudika. Nimo ndani ya Yesu.
Naburudika ndani ya Yesu, nimo ndani ya Yesu, naburudika
Nimo ndani ya
Yesu, naburudika, nimo ndani ya Yesu, naburudika, nimo ndani ya Yesu, naburudika.
Habu. Soma, soma, soma. Soma, soma. Kaa chini. Tumalize. Hiyo mstari, tuko tu mstari mmoja, hatusomi mstari mbili. Mo.
Moja.
Na ni tamu sana. Hii ni tamu sana. Hii ni tamu.
Sana.
Na ni wakati Paulo alianza kazi, akajua watu wamerogwa. Unajua Paulo, ukisoma hata hapo nyuma, hapo mbele kidogo, utakuta hata kulikuwa na manabii wengine walikuwa wanatumia uchawi.
Chawi.
Paulo akajua watu wamerogwa, akajua sasa nimekuja kuwarogo.
Rogora.
Na mimi nimekuja leo kukuambia no uchawi tena.
No more.
No githemeko tena.
Yes. No more.
No, hiyo jina ni mzuri. Githemeko, wale wajui lugha hiyo. Githemeko, kuna watu wa kwenyu wazee au wamama wa kitambo walikuwa akiona ng'ombe imezaa, akiona hiyo ng'ombe maziwa inakatika.
Akiona mtoto wako ni mweupe sana anapata mang'otore, ile mapeni. Unajua? Unakumbukaga? Ndio hiyo gethemengo. Na kwenyu wako. Hata kwetu kuna kamzee kalikuwa kanakuja hapo. Ng'ombe yetu imezaa. Kakiangalia hivi inakata maziwa siku hiyo.
Hata huyo kijana ndio wa kwenyu tu.
Eh?
Hata huyo kijana ndio wa kwenyu.
Huyo kijana wa kwetu.
Kwenyu ni kubaya, kwenyu. Kwenyu.
Hiyo kamzee, sister yangu, kuna huyu sister yangu yuko pale. Alikuja kakiwa hivi. Najua alikuwa mweupe sana. Wakati shosho yangu, nyanya yangu aliona hiyo kazee, alisema ficha mtoto, ficha mtoto. Akionekana atathemego. Hapo ndio nilijua kumbe kuna gethemengo. Hata kuna gethemengo ya kiroho. Hata kuna wachungaji wako na gethemengo. Unajuaga hivyo? Akikuwekelea mikono au akuombee, unaisha. Sema gethemengo ya kiroho tumekataa.
Tumekataa.
Sema tumekataa.
Tumekataa.
Sema tumekataa.
Tumekataa.
Sema gethemengo tumekataa.
Elemento tumekataa.
Hujaiona mtu amekuja kwa kazi yako inaisha? Hujaiona? Au andike mtu kazi yako inaisha? Eh? Wako. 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 Ni kuokoka wanaokokaga, lakini gethemengo iko. Haya, pastor soma.
Ninawaweka nyinyi chini ya ulinzi wa Mungu na ujumbe wa neema yake
Na ujumbe wa neema na ujumbe, yani ujumbe ni neno au unabii. Hiyo neno ya neema inawekwa juu yenyu.
yetu.
Yaani sasa ile mambo yote ilikuwa imeondolewa, kibali ambayo imeondolewa, kile ambayo ulihudumiwa ikakataa. Sasa Paulo anasema hiyo ujumbe wa neema ninaulete kwenyu sasa. Ile ambayo uliambiwa itakuja ikakataa, ile baraka uliambiwa itakuja ikakataa, ile kazi uliahidiwa ikakataa, kile kipawa uliahidiwa ikakataa. Hiyo neema, maandiko imesema nitaweka ujumbe wa neema juu ya vichwa zenyu.
I receive it.
Sema nimepokea hiyo neema, nimepokea hiyo neema, nimepokea.
Nimepokea. Nimepokea. Nimepokea.
Sema nimepokea. Sema nimepokea neema, nimepokea
Nimepokea. Neema, nimepokea.
Unajua kazi ya Paulo ni kile walikosa wanarudishiwa.
Amen.
Akajua kuna ujumbe iliweko juu yao, lakini ikaondoka juu hawakuwa na neema. Unaweza kuwa pastor lakini hauna. Unaweza kuwa mfanyabiashara lakini hauna
Neema.
We, unataka kwenda ng'ambo, kile umekosa ni neema. Unataka kazi mzuri, kile umekosa. Unataka kuuza manyumba, kile umekosa
Ni neema.
Neema.
Unataka ndoa, kile unataka ni neema.
Ni neema.
Unataka mtoto, kile umekosa ni neema.
Neema.
Sasa Paulo akasema kwa ile ujumbe sasa ninaulete kwenyu na neema juu yake.
I receive it.
Sema nimepokea.
Nimepokea.
Sema I receive it.
I receive it.
Pokea.
I receive it.
Pokea.
Napokea.
Pokea.
Napokea.
Pokea hiyo neema.
Pokea.
Pokea hiyo kipawa.
I receive it.
Pokea hiyo biashara.
I receive it.
Pokea hiyo ndoa.
I receive it.
Hiyo neema pokea.
I receive it.
Pokea.
Yeah.
Hallelujah.
Yeah. I receive it.
Pastor Mathenge, si ati baraka ilikuwa mbali.
Yes. Hapana. Ah.
Mtu wa kuilete ndio hakuna.
Hey. Ndio.
Sasa Paulo amekuja akasema sasa ninachukua hiyo ujumbe,
Yes. Hey.
ninachukua hiyo unabii, ninaulete kwako, sio vile ilikuja, ninaongeza neema.
Ndio. Hey. Hapana. Hey. Wacha tuifanye practical, tuifanye practical.
Practical.
Practical, not theory.
Basi piga magoti. Sasa Pastor Mathenge anataka watoto 6.
Anataka nyumba kubwa, anataka gari kubwa, anataka kipawa. Si ati alikuwa bahari, hakuwa amewekwa chini ya ulinzi. Ya pili, ile ujumbe aliambiwa haikuwa imeleta neema. Sasa neema inakuja.
Yeah.
Ikiwa uko hapa Jesus Winner na umekaa chini, umerogwa. Ikiwa umekaa chini, kwa sababu nataka tufanye practical by the grace of God. Mimi nataka leo ile neema niko naye. Ni wangapi wanajua pastor wao kuna neema?
Yes.
Hiyo neema sasa, wakati nitawekelea hiyo neema kwa Pastor Mathenge, nitakuwa nimewekelea juu yenu.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Sasa ninasema leo katika jina la Yesu, Paulo akasema ninachukua hiyo ujumbe na neema juu yake, ninaileta juu yenu, ninaileta juu yenu, ninaileta juu yenu, naiwekelea juu yako, naiwekelea juu yako, ninaiwekelea juu.
Oh yes. The name of Jesus. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Hata wewe pokea, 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 pokea.
Amen. Yeah. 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 Amen. I receive it.
Wacha walale chini hapo. Ambia mwenzako, ujumbe niliohudumiwa hapa, unabii niliohudumiwa hapa, chochote niliahidiwa hapa kilikuwa kimefishwa.
Yes. Ujumbe uliohudumiwa, unabii uliohudumiwa hapa, chochote niliahidiwa hapa kilikuwa kimefichwa.
Siku ya leo Paulo amekuja anakishomoa na neema ya Jehova anaiweka juu yako, anaiweka juu yako.
Siku ya leo Paulo amekuja anatuchomoa na neema ya Jehova, anaiweka juu yetu, anaiweka juu yako,
Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Inawekwa juu yako, inawekwa juu yako, inawekwa juu yako, inawekwa juu yako.
juu yangu,
Sema ninapokea hiyo neema, napokea hiyo neema, napokea hiyo neema, napokea hiyo neema katika
napokea, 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 napokea jina la Yesu.
Hakika wema nazo fadhili zitanifuata nami nitakaa nyumbani kwa
Fuata mimi, nitakaa nyumbani
Haleluya.
Bwana
Amkeni, amkeni, amkeni ndugu yangu.
siku zote za maisha yangu.
Sasa mjue kuna neema mpya imeshuka. Kuna neema Kibiego, kuna neema ya kujenga, kuna neema ya gari kubwa Mreithi, kuna neema mpya Geshohi. Anza kupokea hiyo neema, anza kupokea hiyo neema, anza kupokea hiyo neema, anza kupokea hiyo neema, anza kupokea hiyo neema. In Jesus. Nasema leo nikisema 1 2 3
Yeah. Yeah.
Yes.
utasema nimepokea
Yeah.
Yes.
neema na ujumbe
Ngoja kidogo.
Oh yes.
ambaye ilikuwa imeashiriwa na ikakataa maisha yetu.
Oh yes.
Yes.
Oh yes.
Leo Paulo ambaye ako hapa inarudishwa kwetu.
Yeah. Oh yes. Yes.
Sema nimepokea.
Ninapokea.
Nimepokea.
1 2 3.